Na huenda wanafunzi katika shule ya upili ya Lwanda iliyo eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, wakalazimika kusomea chini ya miti kutokana na uhaba wa madarasa. Hali hii imetokana na kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi shuleni humo baada ya kuandikisha matokeo bora katika mtihani wa mwaka uliopita. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Ferdinand Mbiti, kwa siku mbili pekee wameweza kuwasajili wanafunzi zaidi ya 320, kinyume na hapo awali ambapo wamekuwa wakiwasajili wanafunzi 250 pekee wakijiunga na kidato cha kwanza. Mbiti kwa sasa amewataka viongozi wa eneo hilo pamoja na Wizara ya Elimu kuingilia kati ili kutatua tatizo la uhaba wa madarasa, madawati na walimu, huku ikihofiwa kuwa wanafunzi wamo katika hatari ya kuambukizwa ugonjwa wa korona na hata masomo kulemazwa kutokana na idadi hiyo kubwa.
Hatuna desk za kutosha, hatuna madarasa ya kutosha. Nimerejesta sasa stream ya tano. Tulirejesta stream ya nne, sasa ni ya tano, na tungependa usaidizi. Hawana mahali pa kuweka vitabu. Nilijaribu kutafuta viti za plastiki 150 hazijatoshea, so tungependa hata serikali through the Minister of Education watutengee hela zile za infrastructure, angalau hata milioni 12 ili tuweze kuanzisha ghorofa ambayo najua mahali hii shule inaelekea ni mahali pazuri sana. Najua.